Cost ya churches inakwanga na sound system big kushinda some or most of the clubs around nowadays. Ngoja kubarikiwa kabisa. Oh, dad, dad. Mi by the way, hata Raila siitangi baba.
Wewe ndio namba 4 uko chini kwa list.
Ai, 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 ai.
Unacheki? Because the way she's going to carry herself on her way outside, akienda church asubuhi on Sunday morning, hujaimuona hivyo.
Angalia, angalia, nili cheki Lazarus ameamka.
Toa ushuhuda.
Lazarus washo, nimedu nini? Si nimekuinua Lazarus. God na ujanja kidogo. Kwanza
These guys never go even to hospitals na venye wase wamejaa huko. Wapenye.
usidanganye, ulikuwa uoni. Mimi ndo nimefanya uone, si useme ukweli. Achapewa see.
Alikuwa amefika mwisho.
So acha ngoja kwanza hata before Africa kusplit. Let's finish hii topic vizuri.
Vizuri.
Nilikwambia I'm radical about it. Hiyo hata watu wana one of the real pastors. That guy used to teach us. He had gone to Middle East, yeah? Aku hustle hustle too. And then he learned about oil, and then he wanted to get to know, like, get into the business. He was young. The guy is very smart. He was told that no one will deal with him unless I'm a slim. And after kuslim, he either, after people talk business, after wametoka church. You get? My point is this. Other people who are informed, because they are, kuna in any religion, the people who are misinformed and misused, and the people who are informed and it works for their benefit. So Pastor Wisdom goes, akajifeka ameslim, akajifeka ameslim kabisa, akavaa nini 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 kila kitu, akaambiwa hata ndo ule kavajo kako pale kana kungojea.
Sure.
Unacheki? Akaenda akawa naomba nao, akaanza kupata form za oil. But alikuwa anaenda wakitoka kwa msikiti after mambo maliza mambo ya Mungu, then they can talk business. Now Mungu na ujanja kidogo.
Ujanja kidogo.
Those guys, like really, how many people, like the, you see, sadly, I'm a church product. But now this church taken, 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 take. People are really turning to these other religions. For example, Islam. Those guys give and give and give and give and give and give. Those guys give. Angalia Catholic. Those guys give. Those guys give. There's a difference. You see, any relationship inafaa kuwa I give, you give.
You give
That's a relationship. Like there's something you're gaining from me, there's something I'm gaining from you. If it's not like that, then that's not a relationship.
a relationship.
That's now slavery. Unacheki? Pastor Wisdom alikuwa anasema, he was teaching us about just because you're a Christian doesn't mean unafaa kuwa kondoo kwa mjinga. People misread the Bible. Unacheki? Alikuwa anasema you're a Christian, yes, but you don't go into a church unaona pastor wako akona VX na wewe unatembea na unatoa tithe. Oh, pastor sijui tumfanyie nini, tumfanyie nini, na wewe watoto wako. You'll be a very stupid father. Forgive me. Today I'm very radical. You'll be a very foolish, you'll be a very foolish man if you go toa tithe and everything while your kids are not even getting the life they should, they deserve or you would wish for them to get.
So using strong words to get.
You see?
Actually, they'll end up even hating church and the whole thing.
They'll end up hating church. You see? Seriously, God is there and there's a moment to give. In fact, other religions and other people, and even the Christians who understand the Bible, it is said, ukisaidia yatima,
Umesaidia Mungu.
Ukisaidia widow, unacheki? Hao ndo watu wa Mungu.
Watu wa Mungu.
Even in the African tradition, kwa crossroads hivi walikuwa wanaweka granary, wanaweka chakula ya kwanza yenye umeharvest, hiyo ndio ilikuwa tithe yao. Ndo a traveler akipita ama person ako hungry ama whatever, ataingia achukue yenye anahitaji akule,
Needy person. And
yenye anahitaji, yes, si yote.
si yote.
Imagine before even education and everything, look how wise we were.
Wise. Si inaenda kwa mfuko ya mtu.
Exactly. Now if you want to give God, mi hata neza wa dare. Ukitaka kupatia Mungu, enda utafute mtu needy, mpatie, usiambie neighbor wako.
Don't tell anybody.
Don't let your right hand know what your left hand is doing.
Mpatie, na hata huyo ikiwezekana asijue we ni nani, na kana kujua asijue we ndo umempatia. Like, just give quietly, let it be. You've given to God. You will see the results. Unacheki? But historia, like you're talking about giving, si ndio?
Yes.
I think the church has become so, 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 so unfair. God will bless you, give, give. Yet mwenye unapatia, eh? Si Mungu ambariki yeye apewe. Si ndio?
Yes, true.
Yeye apate yake, anunue gari yake. Unacheki?
Na upate yako ujijenge.
Kwanza ampatie anunue gari, akupatie wewe, kwa sababu wewe wanaita kondoo wake, si ndio?
Kondoo.
Uko chini yake. So anafaa kumbariki yeye, akupatie wewe.
Actually, in real sense, the shepherd ndio anakulanga kondoo.
Hebu angalia saa ngapi ametoka church. Kuanzia na Kibe. Angalia.
Yeah, we have a list of people wamekuwa na fallout na kanisa.
Hey. Na kuna watu wamebaki church. Manze kama mtu amebaki church na unajua the truth, God bless you, see easy and keep going on. There are two churches. Like nimekwambia huyu Pastor Wisdom from TZ. I've met people who are true Christians, but it's just 1%. So the fear is, out of 100%, you don't know if this is the 1%, because most of them need 99%, and you wouldn't know.
Percent.
You wouldn't know. You know.
It's crazy. It's crazy. Like, I think story ya Christianity hiyo whatever yote mnaweza anza kuongea kutoka asubuhi mpaka jioni, and it's so hard to correct a Christian because
Mpaka jioni. Wanakuanga armed to the they alafu even how they unasoma Bible and then vile unaichambua. Hii kizungu ni ngumu. What do you call it?
Interpret.
Yeah, the way they interpret the Bible is based on what they want to prove. So it's biased. It's never
It's never straightforward.
the blunt truth. It's always what they want to prove, what's convenient for them.
Convenient.
That's how they interpret the Bible, most of them. A true Christian interprets the Bible bluntly, the blunt truth.
Whether kama inakukata ama ikukati, that's the truth.
10% ya kwanza unapatia Mungu. That's the blunt truth. But unapatia Mungu aje?
Mgani? Si Mungu pastor, Mungu needy person.
Unapatia Mungu aje? Because even the Bible itself kuna pale inasema you don't give wrongly. If you give wrongly, you're wasting your own resources.
So I guess that's where they hook. Kuna this church I went to, walikuwa nasema ati, you see, nyinyi watu mnakataa kupeana. If I had a connection with government, ningewaambia by the time pesa yako inatoka kwa salary, NHIF, pay as you earn, nini nini, nakata. Sadaka inaenda kama imeingia kwa So you see how selfish that sounds.
Imeingia kwa nani? So government to tax na kanisa itu tax, because hiyo si tithe anymore, hiyo ni tax.
So ni kumaanisha so long as yeye tumbo yake imeshiba, wewe kama utafungiwa nyumba, kama watoto watakosa kwenda shule, kama ukakosa anything, it's okay so long as yeye ako comfortable, wewe jipange.
Ya Mungu mpe Mungu, ya Kaisari.
Ya Kaisari, mpe Kaisari.
You see, the Bible is a very powerful book, but it depends on your stupidity or your enlightenment.
On how you interpret it.
The problem is not the Bible. The problem is what is up here.
Is the reader.
The words are life, but when they get to your eyes, before zifike kwa brain, zinakuwa corrupted.
Correct. Hata zina bring death kuliko life.
Yeah. But the problem is not the Bible. The problem is the reader and the leaders. But the reader, you see. So, like what has just happened, Shakahola, sadly, that's why I'm very rad. Imagine 100 and something. Mtu anasema, oh, my sons walikuwa hapo wamepotea, sasa ndo wanapatikana. Imagine pain ya wase.
Kuna story ingine nilikuwa nasikia the same Shakahola, huo mzee, he's a class 4 dropout.
Imagine.
And the mzee seems like he loves his children, but hapo alikuwa na twins. The first batch of children, I guess ni twins if I'm not wrong, I stand to be corrected. Na kuna wengine wawili. And then now the firstborn akavutia wengine wote. Wakaenda huko. Amewasomesha hadi campus, ana provide everything he can. But wamekuwa so brainwashed, wanaiba hadi birth certificates wakipeleka huko. Sijui wamekatwa huku hadi ukiwafungua hivi sijui wako na holes huku kwa tumbo. The last two I guess walishindwa kuvumilia wakakimbia wakakuja.
But hata ukimwongelesha anakaa tu hivi ameinama, he doesn't talk, he doesn't do anything, he's zombie like.
Imagine, imagine.
Kuna udem air hostess amechukua son wake mdogo, I guess 4 or 5 years, amempeleka huko, anasema buda yake ndio limuintroduce kwa hiyo church. So I think we're losing too much than we are gaining, and then I think Jesus will be very selfish kuchukua watu hivyo, kwani hata yeye mwenyewe hatosheki. Like, must you go through torture to meet Jesus?
No, no, no.
Why don't you stay ungoje ile siku yenye utakufa juu ya Mungu kutaka, utaenda kupata na huko.
Today I'll be radical and people will Yeah.
Hate you for that.
If you have a problem with kenye nasema, comment hapo kwa huko chini, si ndio?
Comment section, yeah.
Cheki. Christ himself enjoyed life. Angekuwa hiyo holier than thou, lazima ujitese, ujichape na nyonyo kwa mgongo ndo uone Mungu, hangeenda wedding. Hange turn water into wine.
Alikuwa anapenda kupiga sherehe.
Alikuwa na Zakayo na si Zakayo wa Kenya. Walikuwa wanaenda wanakula. Feast inajaa kwa meza, watu wanakula wanashiba. There's a time for everything. Hata Bible imesema.
Alikuwa na dine pia na prostitutes.
Mary Magdalene and stuff. There's a time for everything. Sijasema wasee waende kwa, I don't that act to the ladies and the men, that act inafaa kutoka out of society.
Encourage.
But my point is,
He wasn't, hakuwa too holy for everyone.
he came to be man. He lived the life of a man, a real man, damu na mwili.
Mwili.
Alikuwa always in feasts. Unacheki? Once in a while, there's a time for everything. I suspect ukiread Bible poa, ni mara ngapi anaenda kwa mlima? Before aanze ministry yake alienda kwa mlima. Alafu kuna time before dedi alienda kwa mlima. There are specific times unajua
Hata hii time yenye
like kuna churches January, you can fast if ni we na Mungu wako, as I said, unacheki? We na Mungu wako. The church inasema, oh, we can fast, this is our tradition. Na wewe si lazima kila mtu afast. We na Mungu wako. Unaweza kuja church na usitufo.
Usitufollow.
But sisi we like to fast in January. First January. Kutoka February to December, manze, live your life, manze.
There's this guy kwa Bible, sijui alikuwa anaitwa nani, brother ya Mary and Martha,
Brother Mary and Martha. Simkumbuke.
Mwenye ali nini alafu akaresurrect.
Ni Lazarus ama ni?
Lazarus. So you see, hadi kwa msiba alikuwa, kwa harusi alikuwa.
Alikuwa. Alikuwa. Yeah.
Hii time yenye huu madhe, the lady mwenye huyu mwenye alikuwa anataka kuchapwa mawe, Alikuwa.
Mary Magdalene. In fact aliwauliza
Mwenye hajaifanya hivyo Atupe mawe.
atupe mawe. Because he knows. Unajua alikuwa anaambia Kenya what, the funny thing. Sasa unajua watu wa understand Bible. Watu walikuwa wanaambia hivyo. Most of them were his followers at that time. Na alikuwa anashindwa, mnani follow lakini hamja understand ile hypocrisy na chuki.
Nachukia.
That's why he said kama hujaifanya hivyo inua mawe.
Inua mawe. Sasa to us and even the situation, by the time alikuwa anaenda kusulubiwa, he knew he was going to die. Unaona? And then there is this soldier mwenye alikuwa na mchase ndio amshike. And then one of his disciples akamkata masikio. Na saujina huo whoever. Yeye mwenyewe akamfix masikio. I mean, angeachana naye aseme wewe hata anyway intention yako haikuwa nzuri. So baki bila masikio.
Haikuwa nzuri. In fact, even before he died, they feasted ndo aoshe miguu.
Unaona? So how many people saa hizi
It depends how you read the Bible, by the way.
usikie ati nini, for example, saizi uko church, usikie pastor wenyu anakuja kushikwa, mwanze kunini vita. Like for example, wacha nipe an example kama ya Pastor Ezekiel venye alikuwa anaenda kuarestiwa na congregants wake wanaandamana, wanafanya nini, wana complain, pastor wao anaenda kushikwa, and then Pastor Ezekiel ambia wase wote, "Tulieni, nimewasamehe," or something like that. Unajua mta feel like cheated ama kitu kama hiyo. So how many pastors saa hizi with all that holy and thou attitude na hiyo kitu yote, how many people will do that, ati akikatwa huo soja akikatwa masikio, pastor anamrudisha?
Atarudisha.
So I don't think I don't know.
Hata si kurudisha miracle. No, hata you're right. My point is hata kwena utu ya kumlipia hospitali na kumbeba hapo kumshughulikia first aid, nacheki that whole thing. How many?
It's this whole I say it's church business.
There's like a pastor. There's like a pastor in somewhere in Nairobi. Manze that a man nearly, he's over 50, I guess.
The guy sleeps around with all the women, married, unmarried, up to young girls of the church. Na ndo bishop, kanisa yeye amejenga.
Wow.
Unacheki? Kanisa yeye amejenga ndo bishop. Yani ukimwona Sunday unamuogopa. Ukianza kujua ukweli, unatetemeka.
Unaanza kuchoka.
Eh? And some of the girls even die mysteriously.
Hao ni Shakahola Annex.
Some of the girls even die mysteriously. A whole bishop. Msichana mdogo hata hajafika 18.
This whole thing.
Unajua Yesu ndo akasirike achapewa see.
Alikuwa amefika mwisho.
So guys, unajua see wanaweza anza kusema, "Oh, huyu ako na mambo yake nini nini." But I believe, I'm following the true Jesus. Hakuwa anapenda hypocrisy. He never liked the true Jesus hakuwa anapenda hypocrisy. Not one point.
This Jesus, and that's why tumesema we're not talking about miracles, lakini alikuwa anaenda mahali ana heal mtu na anasema, "Don't spread."
Usiende kuambiana.
Exactly, usiende kuambiana. Siku hizi kuna hizi crusades za, "Oh, tunaponya, tunafanya nini." These guys never go even to hospitals, na venye wase wamejaa huko. Wachana na wenye wamelala. Unajua maybe kuna mtu hataki kwenda nyumbani, lakini kuna mtu mwenye amechapwa na ugonjwa, even the kind of hospital ameenda, he cannot even afford a bed, juu hata bed yenyewe hakuna. Unaona? But they cannot even go to such a hospital aseme, "Nimeponya watu ama hata sitaponya. Kwa ile tithe mmenipatia, au watu wote nimewalipia, wacha waende Lakini wewe ukikosa kugive one Sunday Ama ukose tithe.
Nyumbani. ama ukose tithe.
But anyway, kuna hii story umesikia, Africa ina split? Sijui kama umesikia hiyo story.
Wacha ngoja kwanza, hata before Africa kusplit. Let's finish hii topic vizuri.
Vizuri.
Nilikwambia I'm radical about it. Hiyo hata watu wananijua, there's some things I'm very radical about. Religion, there's some things I'm very radical about. Unacheki? And this is one of them. So leo nitaongea. Au sema, unajua cost ya churches inakwanga na sound system big kushinda some or most of the clubs around nowadays. Sound system hiyo kwanga church, that's my line of work. Sound system hiyo kwanga church akia wallahi.
Ni mzito.
Ai, ni mzito. Unacheki? Na watasema tuna responsibility ya kushare the gospel. Unacheki? But unaingia church unapata ni nusu. Yet Jesus alikuwa na heal wasee, alafu anawambia msiende kusema. But alikuwa akitoka hivi town nzima inamfuata.
Na hana microphone.
Hana microphone na haendi kutangaza nili angalia angalia nili cheki Lazarus ameamka.
Toa ushuhuda.
Lazarus washo nimedu nini? Si nimekuinua Lazarus, ulikuwa umededi. Alikuwa hivyo. Alikuwa hivyo.
No.
Na bado alikuwa akipita hivi town kila mtu anamfuata kwa wilderness. Majesus wa siku hizi ni akikufanya tu hivi uone, kwanza hakuachi. Hata umetoka church umerudi home atakuja kukuvisit na watu wa kamera. Hebu washo. Si ulikuwa uoni, sema ukweli, usidanganye manze.
Sema kenye ilikuwa peni.
Usidanganye, ulikuwa uoni. Mimi ndo nimekufanya uone, si useme ukweli. Hiyo ndo business inaendelea sahi.
Kwa kanisa.
Alafu people are feeding off other people's despair. If you're a Christian, manze, me, by the way, I'm not against Christians, but I'm against religious stupidity.
Church.
Number one, learn, study. Na usiread Bible na akili ya mtu mwingine. Read Bible na akili yako. Wacha kuchukua yako.
Kenye umeelewa ndio yako.
Exactly. Wacha kuchukua yako, uchimbe, uweke chini, ufunike na mchanga, ufollow yenye pastor wako amekwambia. Unachukua akili yako, unaweka chini, unafunika kama ule msa Bible. Na kila Mungu wako mjinga kupatia kila mtu akili yake. Si angepatia mtu mmoja in every church ni pastor ako na akili.
Mtu mmoja tu ndio ako na akili.
Nyiwe nyingine ni mazombi, singekuwa hivyo.
But hata ukiongea kuhusu men ku nini, ukiongea kuhusu men ati msee anaenda na tithe na sahau family yake. I don't think hata men wako affected kama women.
Women. Ooh, my Jesus.
Unaona? Women ndio wametekwa juu unapata, like for example, venye ana dress akienda kwa pastor, food yenye anapikia pastor, maybe anashika maybe hata mbuzi ama kuku anapelekea pastor.
Pastor.
Unacheki? Ile the voice venye anaongelesha huyu jamaa, unacheki? So you na unaambiwa try and
Unasikia tu uende usimame umtandike mbele.
Try and
Are you my wife or the pastor's wife?
Kuna mtu alisema ati, okay, sorry, I'm not, there's this particular church, sita mention names, sitaki backlash, but walisema Kama umetoka hiyo church, ujue first of all you're married to the bishop.
Mention. Lakini usimention.
Wife wako ni wife wa huyu bishop, ni wife wa Jesus. Anatoka hapo anaenda kukua wife wa huyu bishop, anatoka hapo anaenda kukua pastor, wife wa pastor wa hiyo church.
Bishop ndo akuje kwa wife wako.
Wewe ndio namba 4 uko chini kwa list.
Ai, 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 ai.
Unacheki? Because the way she's going to carry herself on her way outside, akienda church asubuhi on Sunday morning, hujaimuona hivyo. Unaona? The way she cooks, kuna two different types of dishes. Kuna dish yako na kuna dish ya pastor.
Na
Kuna sauti yako na kuna sauti ya pastor.
Sauti ya pastor.
Kuna nyimbo zako na kuna nyimbo za pastor.
Nyimbo ya pastor.
So there is a particular, ana two sides. So si wife wako hapa, I guess ni roommate. Ni kama ni wife wa pastor.
Pastor.
So mostly it may affect women more kuliko men, making not like men hawako spiritual, but kama hiyo ndio kama nitaokoka nikuwe hivi, huyo mtu anaanza kuboeka na kanisa.
Than men. No, women are always more.
Unacheki? So inalete nini, mvutano in homes and stuff, inalete whatever. Ni kama venye unasikianga watu wanasema ati how come watoto wa pastor ndio wanaturning out kukuwa the most rowdiest children and stuff. I guess that holier and thou hypocritical upbringing.
It's not human. Let's acha tukubali, it's not human. And Jesus' main message was be human, but as much as you are human, have a limit.
Limit.
That was the biggest. Akwa anasema forsake your humanity, hata msikule, hata msifanye nini. Unajua church kwanza kuna vile hata you demonize things like even sex, unacheki? Be human, sawa, but in your humanity have a limit. Unacheki? Be God like. That's mtu anatoka home anakuja Nairobi, ako na simu imeandikwa dad. Hello dad, dad, dad. In fact, madad wako huku hadi wanasahau their own parents.
Actually, you know, kama for example, dad ako kanisa na
Dad ni dad ako kanisa, unacheki? In fact, the money unaacha kwa huyo dad wa kanisa haitoshi hata dad wako mzazi home. As in,
yeah, that's the point nilikuwa nataka kusema. Your huo dad and mom spiritual wana get more money from you than your real,
more support, more love, more money, more respect.
kuliko your real parents.
Kuliko your real parents.
Hapo ndio naona watu hadi wana attract curses sababu I think it's a bit,
Alafu unangoja kubarikiwa. Unangoja kubarikiwa kabisa. Oh, dad, dad. Me by the way, hata Raila siitangi baba. No, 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 no. My father, I had one father. Huyu ndo namuita dad because that word is powerful. Unacheki? I had one father. Huyo ndo baba. Even Raila is not baba because even politics at to some point becomes cultish.
It's cultish.
And I'm not against Azimio, I'm not against politics is not, I have no political side.
I take any political side.
But when you start using your brain, the society will start calling you mad. Because it's actually vice versa. It's them who are in a trance. Nacheki?
Wao ndio waoni.
Wako brainwashed mbaya sana. And if you pull back and, by the way, why do we do this? Why does this happen? Is it even necessary? What's the purpose or importance of this? Wewe ndo mad.